Mara baada ya mimi kuonekana nadai haki yangu ya tiketi yangu ambayo nilimekata kwa ajili ya kwenda Benjamin Mkapa, taarifa walikuwa nayo viongozi muda kwamba mechi ni Zanzibar, lakini wameamua kutuuzia tiketi za Benjamin Mkapa.
Imechelewa taarifa.
Wewe ndio unaona imechelewa. Ndio maana nakwambia taarifa nilizonazo toka jana usiku za kikachero, wamepanga mpango mkakati baada ya mimi kudai haki yangu. Na niwaambie jeshi la polisi liko imara, walinzi wapo wa kunichukua mimi kutoka hapa mpaka kufika bandarini, na nitakwenda kukaa eneo la kapteni anayeendesha chombo hicho. Sasa mimi sinahodha mashabiki, kama mnaweza Dr. Mo Mandala na wenzako, kama mnaweza kunikuta kule kwa kapteni, njoni. Mimi naondoka kesho.
Kizinga, nyie mlilikosa hili kombe. Roho mbaya ndo zinawafanya mpaka hivi sasa mnaongea sana. Mnaona mnyama akilichukua ili hamtokaa mjini hapa.
Hawezi kulichukua.
Kwa nini ashindwe?
Hana timu ya kuchukua kombe lile.
Wewe unawafahamu vizuri Ubaya Ubwela Kizinga?
Ndio maana walikuwa wanalia sana ili wakatumia Benjamin Mkapa.
Almasri alipelekewa moto hapa.
Almasri ni timu ndogo sana.
Oloya alikula 7 Kizinga.
Oloya alikula 7 za AC.
Jwaneng Galaxy kala 6.
Za AC.
Bado huamini tu mpaka hapo.
Za AC hizo.
Unamaanisha nini swala la AC?
Kwa sababu huo mchezo sisi ndo tunaujua. Walitaka kutufanyia huo mchezo mara baada ya kuwatandika goli 5. Wakataka kutufanyia hiyo michezo ya AC. Lakini wakulungwa tukawa tushawajua.
Michezo yenu hiyo mpaka mnaijua.
Kwenye AC pale wana mambo yao. Yaani wao ushindi wao ukiona wamemshona mtu goli nyingi, huo tunauita ni ushindi wa AC.
Air condition au AC ipi?
Hiyo hiyo.
Wanafanya nini sasa?
Air condition.
Sasa ukizingatia hawa Waarabu wamebuki hoteli yao mapema sana. Baada tu ya kujua mchezo utapigwa Zanzibar, wakatafuta hoteli yao sehemu ya kufikia na kutulia mpaka siku ya mechi. Swala la AC litaingiaje hapa?
AC unajua inaishi wapi?
AC.
Air condition inapatikana kwenye vyumba vya kubadilishia, vyumba vya wachezaji.
Na sasa kule si wanahusika wao wenyewe Berkane
Sawa. Sawa, wanahusika wao. Sawa, Berkane wanahusika wao. Lakini sasa hivi ulinzi ni mkali, amani pale. Huruhusi kukanyaga mule ndani kama haikuhusu. Ulinzi upo wa maana. Toka wamefika pale Amani, ulinzi upo wa kutosha.
au Simba sasa.
Tegemea mpira unapigwa mpira halali, mbungi la maana.
Kwa hiyo mtu pale akipigwa kapigwa halali.
Napeleka wachezaji wako wale wa mia mia pale, uende ukapambane na watu kweli. Ukapambane na Kamara, Kamara kiungo wa maana, pasi kama za Azizi, pasi kama za Feitoto wa Yanga. Sisi hao Berkane.
Kaka, huo ni wivu mnajua. Wenzenu waliwasupport kipindi kile mkicheza na MC Alger, USM Alger, mkacheza nao kule ugenini wakawasupport wenzenu.
Wakina nani walitusupport?
Simba ilikuwa swala la kinchi, swala la kitaifa Kizinga.
Walitusupport sisi. Hasa nakwambia tu kweli, miongoni mwa watu waliofanya sisi tukakosa ubingwa ni wao.
Wanahusika kwa kitu gani wakati nyinyi mmeshindwa wenyewe kufanya maajabu katika dimba la Benjamin Mkapa mkaruhusu goli 2-1?
Wale Waarabu wamekuja kucheza na sisi Benjamin Mkapa. Wamefika cha kwanza wakapokelewa na Ubaya Ubwela. Sawa? Wamewapokea, wamewapeleka katika maeneo ya kufanya Ubaya Ubwela, wamewasaidia kwa kila kitu. Wale mabwana wanakuja kushinda 2-1. Yanga hii ilikuwa Yanga iliyokuwa inampiga mtu nje ndani. Katika uwanja wa nyumbani hakuna mtu aliyetufunga hata mmoja. Lakini tunafungwa nyumbani.
Ulikutana na mkubwa wako.
Pili, haiwezekani Yanga afungwe nyumbani aende akashinda ugenini. Wewe umeona wapi bwana? Wewe umeona wapi? Yanga akafungwa nyumbani akashinda ugenini. Tena kwenye nchi iliyojaa fitina kama ile pale. Mabomu yanapigwa machozi. Uwanja umejaa moshi. Afu tunakuja kufa nyumbani. Kifo cha nyumbani kilisababishwa na Ubaya Ubwela. Si unanielewa? Wao ndio walisababisha. Sasa wakae kwa kutulia kwenye kiti. Hicho kiti ulichokaa sio kiti kama cha uwanja wa Gombani
Na wakichukua kombe mtasemaje?
wakae kwa kutulia.
Wakichukua kombe mtasemaje?
Nakwambiaje? Yanga hii mimi ndo nakuibia siri, mimi si ndo kapteni wa mashabiki. Yaani Simba watakachokipata, tuongee taratibu watu wasisikie. Simba watakachokipata msimu huu,
Ni kitu gani hicho?
watapata ile medali ya kamba na hawaruhusiwi kuipeleka kwa Mheshimiwa Rais. Yaani watakachokipata msimu huu, hawachukui kombe la CRDB Federation, hawachukui NBC, hawachukui shirikisho. Yaani wakichukua niko hapa, niko pale, tuendelee.
Unaiita kamba lakini nyinyi mlitamba nayo, watu hawakulala hapa, kila wakiamka mmeposti vile vishilingi vile vya medali.
Ile sisi ilikuwa ni medali kwa sababu ni medali ambayo ilikuwa inawahusisha timu ambazo kwanza unatoka klabu bingwa ukiteleza unashuka huku shirikisho. Kwa hiyo ni timu ambazo zilikuwa ni bora.
Teleza ukifeli.
Ukiteleza.
Nyinyi Mlifeli kule.
Kule sio kufeli, kule ni kuteleza. Elewa, nisikilize bana, unanirudisha nyuma kwenye darasa.
Mlifeli kule, mmeshindwa kufanya vizuri.
Kufeli na kuteleza ni vitu viwili tofauti. Kuteleza ni mtu ambaye alikuwa klabu bingwa, ameondolewa katika ile hatua ya kwenda makundi, sheria za kafu zinamshusha huku chini, yani ameteleza narudi huku shirikisho kwa waliofeli.
Kufeli.
Umeelewa? Kufeli ni kama ilivyokuwa Simba alivyofeli. Simba ameishia nafasi ya tatu, yeye na Coast nafasi ya nne, wakaenda shirikisho kwa watu waliofeli. Umeelewa? RS Berkane alishia nafasi ya tatu msimu ulioisha, akawa amefeli, anaungana na waliofeli wenzake. Constantine nafasi ya tatu amefeli, anaungana na waliofeli wenzake. Wale pale Stellenbosch sijui watu gani wale wa Afrika Kusini, nafasi ya tatu msimu ulioisha wamekutana wote failures. Umeelewa? Hawa ndio waliofeli, ndio kundi la waliofeli. Kwa hiyo sisi tulikuwa ni miongoni mwa wale ambao tulifaulu tukateleza.
Kwa hiyo
Kutoka klabu bingwa tukashuka huko shirikisho. Wakati tunashuka shirikisho tunacheza mpaka fainali. Inakuwa ni fainali ya moto ya watu ambao wamefaulu lakini huku wameteleza.
utofauti wa medali ya Simba ambao watakwenda kuipata na ya kwenu ambayo nyewe mlishaipata 2023 ni upi?
Utofauti ni kwamba Kafu wameshusha viwango kwenye eneo hilo. Kafu walichoamua kukifanya, kwa sababu ni watu ambao wamefeli wote, wameamua kuwatengenezea ile ya kawaida sana kamba. Umeelewa bwana? Kwa hiyo watakachoondoka nacho ni kamba ile. Ile kamba itawafaa.
Kaba ya katani au mkonge?
Ah, kamba kama unavyoona kamba zile watu wanazovaa. Unaweza ukaamua kuvaa.
Lakini si medali ya dhahabu ile.
Medali gani?
Kile kishilingi kile sinakuwa ni dhahabu tupu ile.
Nimeshakwambia ni vitu feki.
Kumbe hata nyewe mlipataga feki.
Ile ya kwetu sisi nishakwambia ilikuwa original. Ndio maana ikaenda kwa Mheshimiwa Rais.
Sasa wao hawawazi medali, mimi nimekugusia tu. Lakini mawazo makubwa ya Simba ni kupata kombe la CAF, na wenyewe wanakuambia linabaki. Hili wanabeba kama kauli mbiu ambao wanajinasibu kupitia msemaji wao Ahmed Ally.
Kombe wachukue ndugu yangu. Kombe wachukue.
Wewe unawasahau Simba wakiwa nyumbani, lakini Kizinga.
Sasa hawako nyumbani, wako ugenini.
Ugeni gani wapo Tanzania?
Zanzibar sio kwao na hawatakiwi.
Zanzibar si ndio Tanzania yenyewe hiyo?
Walishasema Zanzibar sio sehemu salama kwao. Na tunawaambia, simeshasema sio sehemu salama kwenu. Yaani kule ni tanuri la moto. Kule ni tanuri la moto baba, waogope Berkane. Berkane wamekwenda Zanzibar. Mechi inaenda kuchezwa kule Morocco. Wao wako Zanzibar tayari wameshafika kwa ajili ya kuandaa maandalizi vizuri. Niwaambie wana Berkane wenzangu, siku ya Jumapili tutakuwa tuna dua ya kutembea kama anavyotembea mchungaji. Tunakwenda tunafanya dua.
Mchungaji anavyoiombea Simba yake.
Na sisi tutaiombea Berkane yetu Waarabu.
Kaka, hii ni Young Africans hii naiona nembo kabisa Young Africans Tanzania daima mbele nyuma mwiko.
Chunguza vizuri.
Hiyo nembo Berkane hapa iko wapi ambayo umevaa wewe?
Rais wa hii klabu anaitwa nani?
Engineer Hersi Said.
Na ni rais wa nini Afrika?
Ni rais wa vilabu vyote barani Afrika.
Tunamsupport.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti tunamsupport.
Mnamsupport. Kwa hiyo nyie pia nyie ni timu pia nyie mnaweza mkamsupport Simba. Simba ni miongoni mwa kilabu ambacho kinaongozwa pia na Engineer Hersi.
Sisi tunaunga juhudi za Mheshimiwa Rais wa vilabu vyote barani Afrika. Tunaunga juhudi na kazi nzuri anayoifanya Rais wa Dar es Salaam Young Africans, Engineer Hersi Said.
Ila si umekubali kwamba Simba wamefanywa hujuma kupelekwa kule?
Na nani?
Hao watu wenye mamlaka yao. Uwanja Mkapa hauna shida kabisa ule, nyasi zimetulia, majukwaa ya kutosha, tena ya uzuri, majukwaa yote na bendera yetu ya Tanzania.
Tendeni. Nataka nikuulize wewe, robo finali ya michuano ya shirikisho ilipigwa wapi? Mechi ya Simba
Pale kwa ya robo ilipigwa Zanzibar.
ilipigwa kwa Mkapa.
Ya kwanza, ya pili.
Nakwambia mimi robo finali ilikuwa ni ya pili ya mwisho ambayo iliwafanya Simba kwenda nusu finali.
Sile na Stellenbosch.
Sawa? Wamepiga na Mwarabu pale Masri. Ule mchezo ule uonaje? Kuna aliyetoka msafi pale.
Huo marejeano.
Wa Al-Masri na Simba pale Benjamin Mkapa. Alafu mvua ilikuwa imenyesha ikakata. Walitoka wakiwa wasafi pale uwanjani.
Si kawaida watu walikuwa kazini kuchafuka kawaida.
Hujanijibu swali, hujanijibu.
Watu walichafuka chafuka.
Uwanja sema ulikuwa ni mbovu, watu walitoka na matope, hakuna mtu hata mmoja aliyetoka msafi pale. Ukipiga mpira uendi unaishia njiani. Sawa? Kafu kwa kigezo kile waliamua sasa kujiridhisha kwamba uwanja bado hauko salama, kwa sababu tulia kwanza, walikuwa wako kwenye marekebisho ya ule uwanja.
Sasa ndo mpaka leo hii.
Na serikali kupitia waziri, naibu waziri amekiri wazi kwamba ukarabati uliofanyika haukuhusisha pichi. Sawa. Na shida ya Kafu sio majukwaa yenu yale ambayo mmeng'oa viti. Yale waliong'oa viti Simba walilipa. Umeelewa bwana? Kafu wana shida na pichi.
Pichi haijafanywa marekebisho. Tuko kwenye msimu wa mvua huu. Mvua ikinyesha pichi haina kazi. Kafu hawataki walitoe kombe katika mazingira unampa mchezaji akachafue picha. Mchezaji ametapakaa matope, fainali imechezwa, haina radha. Kafu wamejidhatiti chini ya Engineer Hersi, rais wa virabu. Lazima fainali iwe mzuri, fainali iwe sehemu safi. Kwani Amani pale kuna shida gani? Kwenda Amani pale kuna shida gani?
Crowd intensity wazungu wanasema mashabiki wanaoingia ni wachache sana, 15,000. Benjamin Mkapa pale ilikuwa ni tanuli ambalo linakwenda kujia watu 60,000 na nyongeza 62 ikiwezekana juu kule.
Hizo pesa nazichukua nani?
Zinaenda Simba hizo.
Zinaenda Simba.
Wanagawana na uwanja, mamlaka.
Kawaambiwa nirudishie pesa yangu ya tiketi walioniuzia.
Akusema mbote inaenda Simba Day.
Simba Day mimi hainihusu, mimi nimekata tiketi ya fainali.
Sasa finali zilikuwa ni ya Simba ile au ni ya Yanga ile?
Sio ya Simba, fainali ni ya Kafu. Kawaambiwa nipe hela yangu.
Kafu anacheza na nani wakati huo?
Kafu ndo mwenye michuano. Umeambiwa ile fainali ni ya TFF.
Si Simba ndo wanacheza?
Kawaambiwa nipe hela yangu na wadai. Tiketi hizo mbili.
Ulimkatia na nani?
Nimemkatia na mke wangu.
14,000 hiyo.
Nimemkatia na mke wangu tiketi hizo na wadai. VIPB. Nenda kaangalia VIPB ni shilingi ngapi. Wametafuna hela yangu nyingi. Mimi nakwambia hii issue haishii hapa, nawapeleka mahakamani hawa. Niko serious ujue.
Basi
Tayari na mwanasheria kutoka makumbusho hapa tayari nishamwandaa wakili. Na kwenda nawapeleka mahakamani, hata kama ni pesa ndogo watanipa hela yangu.
haki yako ipatikane.
Hii michezo lazima tuikomeshe.
Kizinga, lakini
Yaani huu msimu kuna uhuni wa aina hizo umefanyika. Uhuni wa kwanza ni wa kuwatapeli watu wa mpira. Unawakatisha tiketi alafu mechi hakuna. Unawakatisha tiketi watu unajua kabisa mashabiki wamefungiwa. Unakata tiketi, twende Benjamin Mkapa tukaujaze. Sold out Benjamin Mkapa, hela zote umeweka mfukoni, kumbe mashabiki hawatakiwi na taarifa unayo.
Kizinga tumalizie hili. Mchezaji wenu yule ambao mlikuwa mnampenda sana yule Stefan Azizi ndio baba Jeni bye bye.
Kiazizi Stefan. Moja kati ya wachezaji walifanya mimi sijalala ni wakati wa utambulisho wake.
Saa 6 hiyo usiku.
Saa 9 usiku Kiazizi anatambulishwa. Hawakuamini kama Azizi anaweza kaja Yanga. Azizi hatumdai. Wana Yanga, Azizi hatumdai. Miongoni mwa wachezaji ambao kama ingetakiwa kuwapigia mizinga sisi tungewapigia ni Azizi. Azizi anaondoka Dar es Salaam Young Africans. Ametupa faida. Kumbuka Azizi alifanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Azizi akawa anatakiwa na kila timu mpaka Ulaya wanamtaka. Umeelewa? Mpaka Ulaya West Bromwich walikuwa wanamtaka Azizi. Lakini Azizi anakubali kubaki kwa kina sisi wakina Pangu Pakavu tia mchuzi. Anasema nyinyi kwa sababu mmefanya fadhila kubwa sana kwangu mimi. Mimi naangalia utu na ubinadamu. Engineer Hersi ni kama baba yangu mzazi kwa namna ambavyo amenilea na amenifanya nimeishi vizuri na amefanya nimepata mke Tanzania. Sitaweza kuwaacha hivi hivi. Tawaacha kwa neema. Azizi mkataba wake ulikuwa umeisha, lakini Azizi anakubali kusaini mkataba japo wa kichochote kidogo. Anaacha hela nyingi, anaangalia ubinadamu na utu na namna ambavyo amefanyiwa mema sana kwa Dar es Salaam Young Africans. Azizi anakubali kusaini, lakini huku akitoa nafasi ya kufanyiwa biashara. Leo hii Dar es Salaam Young Africans imemuuza Azizi Wydad, imevuna hela nyingi sana. Umeelewa bwana? Kwa hiyo niwaambie wana Yanga ni watoe hofu. Hofu ondoeni, shaka ondoeni. Huko na Engineer Hersi chuma hichi hapa
Anakuja nani sasa kuirisi nafasi yake?
mpaka Kafu wanaamua kumpa majukumu ya kuwaunganisha Wanaafrika. Aminini wana Yanga, mko katika mikono salama. Chuma kinachokuja kinatambulishwa na Ronaldinho Gaucho pale Zanzibar Amani. Zanzibar Finance lazima itambulishwe na Ronaldinho Gaucho, mchezaji wa dunia.
Mama yake kasema hawezi kuja pale.
Nani kasema?
Mama yake.
Mama yake anajua mpaka sasa tushaongea naye.
Ndio mtupiaga maneno yale.
Mama yake anajua yale maneno yalikuwa ni ya upendo. Ule ulikuwa maneno ya upendo.
Maneno yale mlomtupia yeye.
Anajua wana Yanga wanampenda Fei kuliko unachofikiria wewe. Na sasa hivi sikio la huku ameziba, la huku ameziba.
Na sasa hivi Yanga inapokutishwa, Mzize na mwenyewe anaondoka yule.
Clement Mzize akiondoka ni sehemu ya biashara. Vyuma vinavyokuja kaka, mimi nakwambia na kuibia siri. Kama wametukimbia tarehe 8, wanakwenda kutukimbia tena na mechi ya CRDB Federation. Watatukimbia raundi 4. Raundi ya kwanza tarehe 8, raundi ya pili ya CRDB Federation wanatukimbia, niamini mimi. Watakwenda kutukimbia raundi ya pili, Jonathan Sowah, Prince Dube. Winga huku Pacome.
Sio mshamchukua.
Mali ya Yanga ile. Mtu amekuja tu nusu msimu huyo hapo ana goli 12 sijui 11.
Je, akianza sasa atakuwa na goli 70?
Nye Singida Black Star kama vile Tanganyika na Zanzibar.
Familia. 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 Na nikwambie kitu kimoja. Kwa mchango mkubwa anaofanya Engineer Hersi katika soka letu la ndani na soka la Afrika, niwaombe kitu kimoja serikali. Waziri wa michezo, ili nizungumze kwa unyenyekevu kidogo. Waziri wa michezo na naibu waziri wa michezo Mwana FA Hamisi Mwinjuma, na kuombeni tafadhali, kutokana na mchango mkubwa aliofanya Engineer Hersi katika soka letu la ndani na katika soka la Afrika, amefanya kazi kubwa sana kuwaunganisha Wanaafrika wote. Mpaka CAF wameona umuhimu wa kumpatia tuzo kwa sababu ya kazi kubwa aliyoifanya. Niwaombe serikali na nyinyi muandae tuzo kubwa kwa ajili ya kumpatia Engineer Hersi Said. Ikiwezekana kijana kutoka Tanzania huyu anafanya balaa katika bara la Afrika. Naomba uandaliwe utaratibu wa kumjengea hata sanamu likawekwe pale Benjamin Mkapa, iwe kivutio kwa watu wote wanaokuja, ili wajue kwamba Tanzania tulibahatika na kujaliwa kupata kijana ambaye alikuja kuiunganisha Afrika katika ngazi ya vilabu.
Wataka Simba wasiingie sasa.
Jambo la kujivunia sana. Tuache chuki na wivu. Tumwombee dua Engineer Hersi.
Shukrani sana.
Asante sana inshallah.